Uhuru wa Yesu. Nashukuru sana ndugu maafisa wakuu wa idara na vitengo, idara ya elimu msingi, idara ya sekondari, kilimo, TEHAMA, udhibiti taka ngumu, ukaguzi wa ndani na utawala, viongozi wetu wa vyama vya siasa, makatibu kutoka TALGWU, TUGHE, CWT na TSC, kakaangu Kamendo, watumishi wapya wote kuanzia walimu wa sekondari, walimu wa msingi, afya, kilimo, mifugo, watendaji wa kata na vijiji. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ameweza kutuamsha salama tukakutana kwa ujumla wetu. Na pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ahadi yake ya kutoa ajira. Tunasema asante sana kwa niaba yenu, kwa sababu kuna wengi wamesoma lakini hawana ajira. Kweli si kweli? Niwapongeze sana kwa kuweza kupata ajira ya serikali. Ajira ya serikali ni nzuri na ina usalama sana. Sisi tumepata nafasi hii, tuitumie ipasavyo. Tusiwasikilize wapita njia, tutulie kwenye kazi. Najua kuna wengine walikuwa wanaitafuta kweli, wameomba mara chungu mbovu, lakini hakuweza kupata ajira. Wangapi wameomba zaidi ya mara tatu? Hongereni kwa kupata nafasi kwa mara nyingine sasa ya mwisho, maanake umeomba mpaka ulikata tamaa, si ndivyo? Lakini tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Alitoa ahadi ya kuhakikisha ajira inaongezeka na kutoa vijana kupata ajira. Nafurahi sura nyingi hapa ni za vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa, ambao mnaweza kwenda kuleta mabadiliko kwenye halmashauri yetu. Yale ambayo mliokuwa mmeyapata shuleni mkalete yakawe chachu kwenye shule zetu, mkiongozwa na nidhamu. Msijiingize kwenye makundi. Kama mfano mnamkuta mwalimu au mnamkuta daktari, ukifika pale unawakuta wenzako wamelala, hawasimamii majukumu ya kazi. Msiwafatishe. Niwaombe sana, niwarai, nyie ni wapya, mkaoneshe nidhamu ya hali ya juu. Yale uliofundishwa kama ni maandalio, kama idara zingine mpango kazi, utawala, watendaji wa kata na vijiji, vikao, mikutano ya wananchi, wasikilizeni wananchi, usiandike muhtasari wako binafsi, mkasimame kweli. Muwaheshimu viongozi. Maeneo yetu mtakutana na machifu, muwape heshima zao hawa wakuu wa kwenye kaya huko na wakuu wa sehemu husika. Sio unafika pale basi wewe mradi ndio mtendaji, unatembea suruali umelegeza, mwanamama unavaa nguo transparent inaonyesha miundombinu yote. Naomba mkawe picha nzuri, mkaniwakilishe vizuri kwenye maeneo yenu ya kazi kwa nidhamu ya hali ya juu. Leo mmesikia hapa kaimu mkuu wa idara ya utawala na utumishi, mtafundishwa mavazi. Usiingie darasani na jinsi. Jinsi utakuwa unaenda kufanya shughuli zako binafsi, au ofisini utaenda kufanya shughuli zako binafsi, usiingie na jinsi. Jinsi hairuhusiwi, wanaruhusiwa watu wa ardhi na wanaokwenda field kwa sababu ya hali ya kazi zao. Lakini ninyi mnatakiwa mvae vizuri, mnakuwa nadhifu, mnapendeza, unakuwa na koti lako zuri linakukinga kifua, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo sasa hivi ni baridi kali sana. Kama leo tumeamka na centigrade 9.
Sasa hivi kidogo inapanda. Kwa hiyo toka asubuhi tulikuwa na baridi kali. Wengine mmetoka sehemu za joto, mmeishi wengine huko Dar es Salaam, wengine wameishi Dodoma. Angalau Dodoma kidogo kuna kaubaridi kazuri, lakini Dar es Salaam, Mtwara, Tanga kuna kajoto fulani. Kuna upepo tu mwanana wa jioni wa bahari kubwa na kuleta upepo, lakini hali ya Mbeya ina hali tofauti kidogo. Uhakikishe unajikinga, kama uko kwenye baridi unakuwa na blanket, unajitunza ili uwe salama. Lakini pili, naomba muwe na weledi kwenye majukumu ya kazi mtakapofika. Elimu yenu leo mtafundishwa vizuri tu. Mmesikia kuna wakuu wenu wa idara na vitengo wapo humu, kuna viongozi wetu wa vyama vya wafanyakazi. Mtatakiwa kujiunga kwenye vyama. Vyama vinasaidia sana, mtaona manufaa huko yalipo, na ni wajibu wenu na hiari yenu kujiunga. Lakini sio hivi vyama ni vya wafanyakazi, sio vyama vya siasa. Wewe ni mtendaji, fanya majukumu yako ya kazi, usije ukawa na wewe tena unaenda kuwa mgombea, hairuhusiwi. Sawa eh? Leo mtafundishwa muwe na ushirikiano. Ushirikiano kwa viongozi wenu mtakaowakuta kwenye maeneo yenu ya kazi, ushirikiano kwa wakuu wenu wa kazi. Mtaona hali yetu ya vijiji muipokee kama vilivyo, na tuna bahati Mbeya karibu vijiji vyote vina umeme, maeneo machache tu, lakini serikali imeshafika. Tuna maji, hatuna sehemu tukasema tutakosa maji, na tuna chakula cha kutosha. Mtapokelewa vizuri, ingieni kwa nidhamu, mtaishi vizuri kwa amani na furaha. Ndio maana nimeomba muwe na ushirikiano. Kama ni mwalimu au mtendaji, usipokuwa na ushirikiano na jamii inayokuzunguka utafeli. Na naona nguvu kazi ya vijana kwa upande wa walimu, muwe na huruma kwa watoto, mtumie nguvu sana ya kuwaelekeza watoto wa vijijini. Wengine bado lugha haijakaa vizuri ya Kiswahili. Unaweza kumkuta Mmalila kule anaongea Kimalila, lakini msiruhusu darasani tukaongea Kimalila. Lugha ya serikali ni Kiswahili na Kiingereza. Sawa viongozi eh? Unaweza ukapewa darasa la awali ukamkuta tu mtu anakwambia tu zimbombo, au usimchape. Mueleweshe, mwambie zimbombo manake za kazi au habari za saizi. Sawa eh? Mtajifunza lugha huko taratibu, mtaelewa. Lakini shuleni muweke kabisa taratibu ya lugha ya Kiswahili au Kiingereza, kwa sababu ukijua lugha hizo mbili ndizo zinazotumika. Hata nyinyi mmesoma huko, mmetumia lugha zote mbili. Maanake nimeyasema haya kwa sababu kuna wengine hawawaheshimu wale watoto. Wakimwona kaongea kilugha na bakora, mwalimu akipita anatembea na fimbo mkononi hivi, alafu anatembea kijana ametoka shuleni ameajiriwa sasa hivi anapita hivi huku kakunja sura. Hapana, wasaidieni eh? Na mara nyingi watoto wa vijijini sio wajanja wajanja, tunaelewana eh? Vimezoea vikiamka pale nyumbani vimepikiwa viazi, maana huku sisi ndo walimaji wakuu wa viazi mviringo. Sasa unakuta wameshashiba pale kiazi, yeye hana changamoto, ila saa nyingine vitu vingine haelewi, lakini unamuelewesha. Hata kama hajui kutumia maliwato, unamuelewesha mtoto, unamwambia hapa maliwato, hapa nini. Muwe na uvumilivu kwenye utendaji wenu eh? Kuna wengine utamkuta haelewi kwa sababu ya ile hali aliyokuwa nayo, mwingine hata hajavuka hata kutoka kwenye kijiji chake. Unamkuta toka amekaa Idiwili hajawahi kusafiri kutoka tu ile nje ya kata, hata kufika tu mjini Mbalizi au kufika tu mjini Inyala hajawahi, au jijini tu pale hajawahi. Sasa msiende mkamshangaa na usimcheke. Ukifika pale wewe msomi, umetoka zako huko Teofil Kisanji, umetoka zako University of Dar es Salaam, Umetoka zako chuo cha Kakombolo, umeshaona maeneo mengi, unawaelimisha tu na mnawapa ufundi. Kwa wale maafisa kilimo, mtakuta kuna maeneo yetu mengine, kuna maeneo yanatiririsha maji, yaani mwaka mzima maji yanapita tu. Toeni ubunifu wa mazao yanayokubali, leteni nyanja mbalimbali tupime ardhi. Mifugo, tunayo mifugo mingi, tuna kata, tuna minada, waelekezeni namna ya ufugaji bora. Saidianeni na wananchi. Wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya ni wazuri sana. Tuna makabila makubwa kama matatu hivi. Utawakuta Wamalila, Wasafa, Wanyakyusa, Wawanji. Hayo ndio makabila makuu kwenye hii halmashauri. Kwa hiyo na wote hao wana machifu, na wote hao wana mila na desturi zao. Kuweni wavumilivu. Kuna watendaji wapya unawakuta wanadanganywa na watu, kuna eneo lina madini, kumbe eneo lile lina matambiko ya machifu. Anakusanya wananchi wake wenye nguvu huko usiku, wanaingia huko. Ukiingia kule unaweza ukadhulika. Msiende. Tumeshapoteza mtendaji akitaka kufuatilia dhahabu. Kuna kata moja iko huko Santili, kuna kata inaitwa Santili ya huko. Bahati mbaya tukampoteza. Yaani kwenye maeneo ya watu nenda taratibu, eh? Jifunze mila desturi. Usiingie tu ukaambiwa kuna madini. Kweli madini yapo, lakini kuna taratibu zake. Ya Ilembo nina 1, 2, 3. Nikitulia tutawasiliana, kwa sababu mpaka sasa na takriban ya watumishi wasiopungua 3,700, na nyinyi mnaongezeka, mtafika watu 4,000. Hivi kwa hali ya kawaida watu 4,000 utaweza hayo jamani? Kwa hiyo sasa ukiona sijapokea, ndio maana nimewaambieni muwe na wavumilivu na muwe na heshima. Kama jambo lako na nani sijalipokea, ndio maana kuna wakuu wa divisheni na vitengo kwenye idara zenu. Mkurugenzi peke yake hawezi, kapewa hao wakuu ili wamsaidie, kwa sababu tuna wakuu kama 20 ambapo wana idara tofauti tofauti kwenye halmashauri, na hiyo ndio management ya mkurugenzi, na mkurugenzi ndio anaitegemea hiyo. Sasa ikasemekana kwamba mkurugenzi hawaangalie ninyi nyote, na yeye atapasuka kichwa, si ndivyo? Unamiliki watumishi 3,000 mia ngapi, sio 700, na wengine wanaongezeka, karibu tutafika 4,000. Nikijumlisha sasa hivi nitakuwa 4,000 kwa sababu wao 3,700 ni wale wa kudumu, tunawaita permanent and pensionable. Sasa ninao wengine ambao ni wa mkataba, wako wa kutosha. Kuna siku tutaweza kufika huko. Na hao wa mkataba ni wa muhimu. Unaweza kukuta walinzi, unaweza kukuta wafagizi, unaweza kukuta wakusanya mapato. Si mmeona tuna mageti huko? Kwa sababu mtendaji wa kijiji peke yako ukasimame getini ukaitishe mkutano, utashindwa. Uongo kweli? Kwa hiyo katika mgawanyo wa kazi nimewafafanulieni na majukumu ya mkurugenzi wenu, nikiwa mwajiri wenu, nikiwa kiongozi wenu wa taasisi, ili muweze kujitambua. Lakini mmeona hapa tuna viongozi wetu wa vyama vya kwetu tunavyohusika kwenye sekta zetu. Mjiunge kwenye vyama, vinasaidia. Kama mwajiri atakuwa amekuonea mahali fulani, chama chako kitakutetea. Tunaelewana viongozi? Kwa hiyo ni muhimu sana mkajiunga kwenye vyama, viko kwa mujibu wa sheria. Mnapaswa kukaa na vyama, vitawaelekeza sheria, kanuni na taratibu, ili msipotee njia. Ile adhima uliosoma, kwa sababu ukisoma unataka pesa, si ndio? Ile adhima uliosoma uweze kudumu kwenye utumishi uliotukuka, baadaye uweze kufikia umri wa kustaafu na uweze kuitunza familia yako. Baada ya kusema haya machache sana, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu utumishi mwema na niwatakie kila la heri.